Tamatisha nalo. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, sambamba na kituo kufika malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number wakati ambapo unatafakari hilo basi ni 01 2450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Unapochelewa, hili ni bao la asubuhi. Unapochelewa, hisia za kuchelewa, msikilizaji, zimesababisha watu wengi sana wafanye maamuzi walioyajutia sana maishani mwao. Kwa sababu tu umechelewa, basi unafanya maamuzi ambayo maishani mwako utajutia sana. Kuna watu walipata pressure na kuona kuwa wamechelewa kupata mwenzi, ya akapata tu pressure kwa sababu amekosa kupata jiko la mapema namna hiyo. Anaona bwana, sasa watu wamesonga, mimi bado nimetulia, sasa inakuwaje? Matokeo yake walijiingiza kwenye mahusiano ambayo yalikuwa ndiyo chanzo cha mateso yao maishani, kupoteza mwelekeo na kuwakosesha furaha siku zote maishani mwao, kwa sababu tu walikuwa na pressure ya kuoa, wakaingia kwenye mahusiano ambayo namna hiyo yamewakatisha tamaa. Wengine hata wameuawa, wengine wamepatiwa mapresha, wamepokea depression, wengine wamepokea magonjwa ya moyo, wamepitia madhila mengi kwa sababu ya hali ambayo walijipata ndani. Sasa inakuwa basi ni kuvumilia tu. Kuna wengine walijikuta wameingia kwenye matatizo ya kifedha, ya fedha na kugombana na watu kwa sababu wajelipa mikopo ambao walichukua, hawajalipa. Umemkopa mtu pesa, umekataa kumlipa, wasipohisi wamechelewa, walijiingiza kwenye njia ya mkato ya kutafuta mafanikio. Kuna ndio leo nakueleza kwamba siku hizi wale watu ambao ni wa conmen na con women wameingia CBC siku hizi, wanafanya wako high tech. Kwa hivyo unakaa makini, unakaa ange. Ya, unakaa makini sana. Wanakuja na kitu tu, unaona kwa mfano mimi wakati fulani juzi hapo naona naandikiwa message, najua ile basi lenyu la shule nimeliona hapa hasa wakati ambapo nimeliona kama dereva anachota mafuta. Sasa nitumie ka kitu alafu nikueleze wako na upande gani. Yeah? Yaani siku hizi wanakuja na kitu, na ukiwa kweli uko kwenye hiyo nafasi utaona kwamba kweli gari lako liko mahala fulani na linachotwa mafuta, utataka kujua na utatuma. Ya, na unapotuma basi umego. Yaani wako very high tech, wanatumia mbinu zote sana. Hisia za kuchelewa zimewafanya watu wengi sana wamepoteza utu wao. Unahitaji kufanya project fulani, unahitaji pesa, unaona kwamba hii ni barabara unayochukua, watakuona kwamba utaona kama unaenda vizuri kabisa, unaona kabisa unaenda vizuri. Yeah, yani wao watakuja na mbinu wakwambia kwamba sasa una rent machine, uta rent machine kumbe una rent hewa. Yani kuna vitu ambavyo vimenifanya sasa hivi ni kama dunia inakimbia na unahitaji kuelewa kwamba inakimbia kwa upande. Kwa sababu kuna watu wazuri kwenye mitandao wanafanya kazi yao nzuri sana. Kama kwa mfano wale ambao wanatumia mitandao kwa njia ambayo ni nzuri. Kuna watu ambao wanasoma kwenye mitandao, wamechukua sehemu ambayo ni nzuri. Kuna wengine wameamua sasa wao ni yani mkono wao mrefu, mkono na wanasababisha pale machungu sana na madhila kwa familia nyingi sana. Ya, kwa hivyo inabidi sana unakuwa makini sana. Unaangalia unaingia kwenye mtandao upande upi, kwa sababu wanakuja na mbinu mingi sana. Ya, itasababisha sana madhila, machungu wakati ambapo hauhitaji kuwa na yale machungu. Yaani kile kidogo ulicho nacho labda ni shilingi 500, hiyo 500 labda nunua nyama kula. Unapata umenunulia mtu mwingine nyama, ameenda kula hiyo nyama. Ya, hisia za kuchelewa zimewafanya watu wengi sana wakapoteza utu wao. Watu kutumia barabara ambayo ni straight, ambayo itawafikisha kwenye hatima yao, wanatumia njia za mikato, wavunje miiko yao na hata wengine waingie kwenye utumwa wa maisha. Kuna watu wameingia kwenye utumwa wa maisha ili tu wapate nafasi fulani. Mtu anaona lazima alale na bosi ndio apate job. Ya, unajiingiza kwenye mateso. Wewe hujui ile bosi anaweza kuwa ako na nini maishani mwake. Wewe umejiingiza pale kwenye mateso, kwa sababu nini nikupatie kazi, unahitaji hivi. Na unaingia kwenye hayo mateso kabisa. Ya afya inakaa namna gani? Unajihusisha na yeye. Mwisho wa siku unajipata umeingiza kwenye mgogoro. Hiyo kazi haitakusaidia. Usisahau kuwa Mungu huwa hachelewi wala hawai. Mungu huwa hachelewi.
Ya? Mungu hachelewi na wala hawai. Ya? Huwa anafanya kwa majira na wakati wake. Usijiume pressure kwa sababu fulani ameanzisha kitu fulani unataka kuanzisha, unataka mtu fulani amefanya kitu fulani unasema pia nataka kufanya. Wewe angalia, ni Mungu amekuzungumzia. Rudi kwa magoti, uliza Mungu, are you in this? I'm not boarding without you. Ya, mimi siendi bila wewe. Kwa sababu kitu ambacho Mungu ameweka muhuri, akihitaji baraka za Mungu haziji na majuto jamani. Akitaki kupatia pressure, unaona kama unahangaika, unafinyika, unaumia, unaingia hasara. Vitu vya Mungu havinanga pressure, yani unavifanya tu kwa njia ya amani na utulivu, na Mungu huwa anajua mbinu zake za kusupply. Yeah, Mungu anajua. Hata ndo majuto ya haina kelele mingi. Ya, hiyo ndoa hata ndio sukosuko inaweza kuja. Hiyo sukosuko haitavunja hiyo ndoa. Kama iangusha hiyo ndoa. Hapa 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 inaanguka hamna, kwa sababu Mungu ako ndani. Na majina na kuonana hawezi elewa. Ni kwa sababu hiyo haiko Mungu ako ndani, hayuko ndani. Ilianza tu hivyo hivyo tu. Lakini iliyo kitu ambacho kilianzishwa na Mungu na akakiweka muhuri, hata shetani ajaribu kukipiga huwa atoboi. Usisahau kuwa Mungu huwa achelewi na wala hawai. Huwa anafanya kwa majira na wakati wake. Ukiangalia yote msikilizaji na kufuatilia, ukianza kujitengenezea njia yako kwa sababu unaona Mungu anachelewa, ukajitengenezea barabara yako kwa sababu unaona Mungu anachelewa, mimi ninakuhakikishia atakuwa yako na utajikuta umeelekea kusikia kusiko sahihi. Mungu huwa anajiwithdraw akiona wewe hutaki kufuatana na vile anasema na hutaki kutii. Ya, unataka kwa sababu una copy paste, unataka kuingia kwa ndoa kwa sababu watu wanaingia kwenye ndoa. Unataka kuingia kwenye huduma kwa sababu watu wako kwenye huduma. Ya, unataka kuingia kwenye biashara kwa sababu fulani unaona anauza hata mimi nitaka kuuza. Ya, maji. Na mwingine Mungu hajampatia fursa ya kuuza tikiti maji, yeye ni wa kuuza tu vitunguu. Ya, na anaelewa vitunguu na vile vitunguu vinaanikwa vinafanya nini, anaelewa process za vitunguu. Wakati ambapo haujui hata miwa yenyewe utaweza kuitafuta wapi na ununue. Ya, kuna watu wameingia kwenye vitu kwa sababu watu wanavifanya. Mwisho wa siku wamekaukiwa. Ya, kwa sababu gani? They were not ought to be into that particular area. Wengine wangekuwa labda wao ni marubani. Lakini yeye akasema hapana, kwa sababu watu wengi wanaenda kwenye kazi fulani, hata mimi niende kwa hiyo kazi. Amefika kule amekaukiwa. Kuna wengine wangekuwa ni walimu, lakini kwa sababu waliona watu wengine wakasema hey, maisha ya utangazaji ni mazuri, wakati ambapo kipindi cha wanahabari wamepata fursa wakaingia kwenye wanahabari, wamefika pale wamepata hey, ni ngoma. Ni ngoma. Najua maisha ya wanahabari ni maisha ya utangazaji ama maisha ya wanahabari as a communication specialist ni maisha ya kuweza kubuni vitu, kuviandaa vitu, yani you're a producer. Maisha hayo ni maisha ambayo kila wakati you need to be on toes na kuelewa dunia inaenda namna gani. Ya, ni sio kazi ambayo ni rahisi. Ya, na wengine ukimpeleka kwenye darasa kufunza watoto anaweza wapiga makofi. Na hujapata walimu ambao wametandika watoto wenyewe mpaka wamefukuzwa kazi, wamenyang'anywa nambari zao za ajira kwa sababu ya vitendo, na wanapiga mapicha wakiwa kwenye mitandao. Ya, kuna wengine yani yeye hakuitwa kuwa daktari ama muuguzi, amedunga mtu shindano hadi amemdunga kwenye mfupa, mtu amelemaa, inakuwa ni issue. Na kuna watu ambao wanaifanya hiyo kazi kwa bidii, kwa moyo, wanaelewa, hata wasipolipwa wanabaki wanalala kwenye shift. People are called different. Na kila mtu ameitwa. Sasa unaambia Mungu, Bwana nisaidie Mungu nijue eneo langu ambalo niliita, na utalifanya kwa vizuri sana. Ukianza kujitengenezea njia yako kwa sababu unaona Mungu anachelewa, hata wakati ya kazi unapata Mungu anataka kukunusuru kutoka kwenye kazi fulani, na wewe unaparamia tu pale. Anataka kukuelekeza kwenye eneo lingine, anajiondoa tu na kuacha basi ukapambana peke yako. Endelea kumtumainia Mungu na kufanya yaliyo sahihi bila kuacha. Ya, endelea tu kufanya tu kitu ambacho ni sahihi bila kuacha. Usiruhusu pressure ya watu kukuonyesha kuwa umechelewa ikupeleke kufanya maamuzi yasiyo sahihi ambayo yatakuwa na majuto baadaye. Kesho yako ni njema iwapo utazingatia vitu ambavyo tunakueleza. Na hiyo ndio sehemu ya bao la asubuhi.